Wake walikwenda kwa mganga kwenda kutafuta ujauzito.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo kule ujauzito alipewa kitambaa ambacho kilikuwa kimefungwa vitu.
Wewe unaenda wapi? Eh? Eh.
Maana sasa nikasema kwamba ni dawa kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa amehakikisha.
Ehe.
Kwa hiyo aliishi nacho kile kitambaa mpaka miezi 9 ilipokuwa imefika.
Imeisha. Ehe. Alipewa masharti gani?
Kwa hiyo masharti aliyokuwa amepewa mwenyewe kwa madai yake alisema tu kwamba yeye hajapewa masharti. Ila tu ameambiwa kwamba ikifika miezi 9 afungue kile kitambaa.
Na akishafungua?
Na akishakifungua kile kitambaa basi yeye muda wake utakapofika ataenda kujifungua.
Ehe. Na toka amefungua hicho kitambaa.
Kwa hiyo natoka amefungua kwa kitambaa. Yaani mpaka kesho atafika mimba ya wiki 42.
Wiki 42. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Halafu msikitikie shetani, sema namna hii. Msikitikie shetani hapo ulipo. Sema amechelewa.
Amechelewa.
Ehe. Kwa hiyo wiki 42.
Kesho.
Lakini aliambiwa hichi kitambaa tembea nacho mpaka miezi 9. Ikifika miezi 9 fungua. Dawa iliyopo humo mwaga, utakuwa nini? Umejifungua.
Yaani muda ukifika atajifungua.
Atajifungua. Lakini muda ulipofika
sasa Bado hajajifungua kutokana na kwamba mimba inakuwa mtu anaanza kujifungua kuanzia wiki 36.
hajajifungua. Ehe, lakini yeye zimefika
bado hajajifungua, ndio mpaka kesho itakuwa ni wiki 42.
Na wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kapita hajapita?
Amepita.
Kapita hajapita?
Amepita.
Sema afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Kuna daktari hapa? Kuna daktari hapa?
Atapeleka.
Wangapi wanataka ajifungue hapa hapa?
Amen.
Mbona mnaogopa? Hamunyoshe mikono. Hamtaki mwenzenu ajifungue sasa hivi hapa hapa. Au kwa sababu hatuna madaktari? Tutawaita hospitali si ipo hapo. Sema amina.
Amina.
Ehe, baada ya hapo hajajifungua ndio umefika hapa. Unatarajia nini kwa mwanao?
Natarajia kujifungua.
Kwamba Mungu atafanya.
Mungu
atajifungua. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Nenda kakae mama.